Yana faida kuliko hasara nchini. Kitaini cha mwisho walisema fafanua, lakini mwisho wa siku swali lile nini kilikuwa kinaongoza mwanafunzi? Neno gani? Kuliko. Sijui kama mnaelewa, mko makini pale. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa kiduchu ni kwamba ukipata katika mtihani kuna kitaini kuliko, waza kwamba swali lina pande ngapi? Mbili. Njia ya nne ya kutambua kwamba swali lina pande mbili, andika, sema hivi: swali ambalo ni la kijumla, swali ambalo ni la kijumla, ambalo ni la kijumla na halijaonyesha mahitaji ya swali. Swali la kijumla ambalo halijaonyesha mahitaji ya swali. Swali la kijumla. Mwalimu, unamaanisha nini kusema swali la kijumla? Kwa kimombo wanasema a general question. What's a general question? Hii ni swali ambalo ukilisoma hujui wanataka nini. Sijui kama unaelewa. Hujui wanataka vyanzo, hujui wanataka nini. Sasa mwalimu, nikikumbana na swali kama hilo nitafanyaje? Andika pale kitoe. Swali kama hili, suluhisho au mapendekezo mwisho. Lazima utoe suluhisho au mapendekezo mwisho. If you given a question which is a general what? Question. Kindly toa nini? Mapendekezo au nini? Suluhisho. Mwalimu, do you have evidence in national exams? Yes. Tuanze na swali la mwaka 2008, 2008, 2007 samahani, 2007. Na wakati ule swali la kwanza lilikuwa linahusu barua kwa mhariri. Sema barua kwa mhariri.
Barua kwa mhariri.
Mwalimu, swali lilikuwa linasemaje? Andika barua kwa mhariri wa gazeti la Raia ukilalamikia hali ya watu kuhamia mataifa ya nje. Kwa nini? Kwa wingi. Why do people go outside the country kwa wingi? Hajasema why, imesema tu hali ya watu. Hali ya nini? Ya watu. Kama imesema hali ya watu, has it told you what we meant that question? Hajatuambia tunaangalia nini. So what do you do? Swali kama lile utaangalia sababu za watu kuhamia mataifa ya nje. I get the point. Na suluhisho ni gani? Mbona watu wahamia mataifa ya nje? Moja, kutafuta nini? Kazi. Suluhu yake ni namna gani? Kutengwe kazi. Si ni kweli? Mbona watu wahamia mataifa ya nje? Kutafuta tiba. Wengine huenda India, si ni kweli? Suluhu ni gani? Tuwe na wataalamu, si ni kweli? Ambao wanaweza tibu magonjwa yale ambayo yanafanya watu wanaenda wapi? Ng'ambo. Kweli ama si kweli? Ama tuwe na vifaa, si ni kweli? Magonjwa. Mbona watu wanahamia mataifa ya nje? Wanahama kwenda kusoma. Suluhu yake namna gani? Kujengwe nini? Vyuo vikuu ambavyo vinaweza kupatia na yale masomo, si ni kweli? Nne, mbona watu wanaenda ng'ambo? Labda kutoroka nchi kwa sababu ya vita. Suluhu namna gani? Nchi iwe na nini? Amani. I get what I'm saying, freelance, right? Kwa hivyo lazima uangalie pande zote mbili za nini? Za swali. Hawakukomea hapo. 12. Wakaja na kumbukumbu. Swali la kwanza. Tuko pamoja? Twende pamoja. Wewe ni mkuu wa baraza la wanafunzi shuleni mwenu. Kumekuwa na visa vya ukiukaji wa sheria za shule. Andika kumbukumbu za mkutano wenu kujadili swala hili. Are you getting the point? Nini tunazungumzia? Ukiukaji wa sheria za shule. Imesema tu kumekuwa na visa vya ukiukaji wa sheria za shule. Is that a